Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, ni kutoka katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga ambapo kikosi cha Yanga kinafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa kesho hapa katika dimba hili hili la CCM Mkwakwani. Mara mwisho Yanga dhidi ya Coast hapa, wananchi waliibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yakifungwa na Fiston Kalala Mayele pamoja na mchezaji Bernard Morrison ambao wote kwa sasa hawapo katika kikosi cha Yanga. Lakini ni miongoni mwa timu ambayo pia imekuwa ikiscore licha ya kwamba Fiston Mayele ambaye alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji bora kwa kutokea katika ligi kuu ya NBC kuondoka, lakini bado haikuwazuia wananchi kuweza kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo naona huyo ni miongoni ni Stephane Aziz Ki, lakini ukimwangalia pale unamwona Pacome, unamwona Yao Yao, unamwona Khalid Aucho. Tazama Stefano. Kumbuka wananchi wanaingia katika mchezo wakiwa na morali kubwa kweli kweli baada ya kuibuka na ushindi magoli 5-0 dhidi ya mnyama Simba Sports Club, mchezo ambao ulichezwa Benjamin Mkapa, wananchi wakiwa wageni wa mchezo huo, mchezo ambayo ilikuwa bora zaidi kwa kuwahi kutokea kwa namna moja ama nyingine baada ya kuruhusu magoli mengi zaidi Simba Sports Club. Lakini kama ambavyo naona hapo Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa anateta jambo na Abubakar Salum Sure Boy, Babu Kaju. Nahodha hapa ni nyumbani, hapa ni miongoni mwa viwanja ambavyo yeye amevizoea kwa namna moja nyingine, kwa kuwa amecheza hapa akiwa na kikosi cha Coastal Union kabla ya kwenda Young Africans, miongoni mwa mabeki bora ambao Yanga kwa sasa wanajivunia zaidi katika kufanya usajili. Lakini miongoni mwa mabeki ambao kwa sasa wamekuwa bora zaidi, winga ya kulia Yao Kouassi akiwa na assist 10. Assist yake ya mwisho ya 10 alitoa dhidi ya Mtani katika uwanja Benjamin Mkapa. Miongoni mwa goli zuri pia kwa kufungwa katika magoli 5 ambayo amefungwa katika mchezo huo, ikifungwa na Kennedy Musona. Pacome Zouzoua, wanamuita Profesa, ikiwa sasa naye anaingia kwenda kuweka mwili sawa, kama ambavyo naweza kuona jezi nambari 26 mgongoni. Hii ni namna moja na nyingine, unaweza kuona wananchi kiuhalisia, ukitazama ni kama wanautaka mchezo, morali ipo juu. Nadhani hii pia inachagizwa na matokeo ambayo yamepatikana katika mchezo wao wa mwisho ambao umerudishia morali dhidi ya Mtani, ambapo imelevel ile michezo leta kama Yanga ataendelea kupata na Simba atashinda kiporo chake kimoja ambacho kimesalia dhidi ya Mashujaa, basi bado haitawazuia wao kuongoza ligi kutokana kuwa na idadi kubwa ya magori, ikiwa imepachika katika msimu huu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya mazoezi basi ni lazima dua izingatiwe kwa namna moja katika jambo lolote lile ambalo unalifanya, basi dua kidogo ni jambo muhimu zaidi, na hivyo ni wakati kidogo wa sala kabla ya kuanza mazoezi. Lakini ukiwa unamuona Miguel Gamondi akiwa anateta jambo na vijana wake, kwa huenda ni kuwakumbusha kile ambacho yeye anakiamini kwamba matokeo ambayo tumeyapata katika mchezo uliopita basi tufanye tukaenda katika mchezo huu ambao ni muhimu zaidi pia. Kumbuka michezo inayochezwa katika viwanja kama hivi ambavyo miongoni mwa viwanja bora pia katika ligi kuu, lakini havikupi uhuru zaidi wa kucheza kama ambavyo unakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huenda kawa anawakumbusha vijana kwamba ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunatumia mchezo huu kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu, alama ambazo zitawafanya kukaa katika nafasi nzuri zaidi ya kutetea taji lao la NBC Premier League.
Msimu wa mwaka 2023 2024. Wananchi wanaingia katika mchezo huu wakiwa na alama 21 nyuma ya mtani mwenye alama 18, tofauti ya mchezo mmoja mkononi, lakini ni miongoni pia mwa mchezo ambao wananchi watapata alama tatu kuhakikisha kwamba wanakaa vizuri zaidi.
Crazy Rocket now available on PMBet.